Habari zenu wa Tanzania. Kama mtakuwa mmenoti, siku hizi siwaleteni my exclusive sijui ya kutoka kwenye jeshi, sijui polisi, sijui nini kuhusu maandamano. Yaani siwaleteni my exclusive sana ya serikalini. And that's because nimejifunza kutokana na makosa. Kipindi cha nyuma kabla ya maandamano ya tarehe 29 nilikuwa naongea sana vitu yani sensitive. Lakini mwisho wa siku nikawa yani nawasaidia. Yani nawasaidia Samia na watu wake kwa zile information nilizokuwa nazitoa hapa. Yani of course ilikuwa important mimi kuwapeni nyinyi zile information, lakini pia nilikuwa nawasaidia wale. Yani walikuwa wanajipanga kutokana na zile information nazotoa. Ndio maana mnaona this time siongei. So much is going on kwenye background. Mambo ni mengi yanaendelea, makubwa yanaendelea kwenye background. Lakini nikishayaongea hapa, nikishayasema hapa, yani nitakuwa sijafanya chochote zaidi ya kumsaidia Samia kujipanga na Disemba 9. So hapa naangalia sana, yani nimechagua sana vitu vya kuja kuwaletea hapa leo na ambavyo nisiseme. Anyway, nilikuwa nataka niwaambie kwamba yale maandamano ya tarehe 29, mambo mengi makubwa yalitokea ambayo wananchi hamyajui. Kwanza kabisa, polisi wengi wamekufa kwenye yale maandamano. Ni vile hawajasema, hawajaongea, ila askari wengi wamekufa. Wanajeshi pia wamekufa kwenye yale maandamano. Sio wananchi tu, wanajeshi pia wamekufa. Sasa how did they die? Ni hivi, hao polisi walikufa, walipigana risasi wenyewe kwa wenyewe. Kuna polisi walikuwa wanapiga risasi polisi wenzao. Why? Kuna polisi ambao walikataa zile oda za kuua. Kwa hiyo wakashoot wenzao ambao walikuwa wanashoot wananchi. Same thing na wanajeshi. Wanajeshi waliokufa walipigwa risasi na polisi kwa sababu ya kulinda wananchi. Walikuwa wanalinda wananchi sana. Wale polisi ambao walikuwa ni majangili ambao waliwekwa, wale wa KMKM, sijui wapi wapi, wale waliua wanajeshi. Na pia wanajeshi wengine walipiga risasi askari. Yaani issue ni nzito. Na hapo tunapoongea kuna askari wengine, especially wale waliokuwa wamevaa nguo hazieleweki zani za kawaida, wapo kwenye zile noa walizokuwa wanapiga risasi. Wale ambao walikuwa wanapita kupiga risasi, wengine wamekamatwa, wanashikiliwa na jeshi. Samia anaforce waachiwe, anataka waachiwe kwa sababu wengi waliokamatwa na jeshi ni vijana wa yule Mafwele, wako jeshini, wamekamatwa. Samia anataka waachiwe. Guys, siku Samia tutakapomtoa Samia madarakani, which is going to be very soon, serikali itaongea ukweli, itawaambia hichi ninachowaambia kwamba kuna askari wengi walikufa kwenye yale maandamano ya tarehe 29 na kuna wanajeshi walikufa. Yaani wanajeshi hawakuwa wengi, lakini askari wengi walikufa kwenye yale maandamano. Lakini wanajeshi pia walikufa kwenye yale maandamano. Na sio kwa vifo vya wananchi wenyewe kwa wenyewe, vile vyombo vya usalama. Unaona? Sasa ni hivi, tarehe 9 Disemba inaenda kuwa mbaya. Inaenda kuwa mbaya kwa sababu this time watu wamejipanga. Unajua maandamano yale ya kwanza tarehe 29 hakuna mtu alitegemea Samia anaweza kuwa na ushetani ule wa kwamba wa kutoa oda ya wananchi kuuawa. Unaona? Yaani ni kwamba mpaka kuna askari ambao wako kwenye jeshi la polisi walikuwa shocked na walikataa zile oda. Unaona? Na wanajeshi ndio walikuwa shocked kabisa sababu hawakutegemea risasi, wananchi kupigwa risasi. Walitegemea vipigo, vinini, afu wao watawalinda. Hawakutegemea watatokea watu wanapiga risasi wanafanya nini? Hawakutegemea hicho kitu. Sasa this time wamejipanga kwa sababu wanajua kwamba Samia ni mnyama kiasi gani, ni shetani kiasi gani.
So this time wamejipanga. Ndio maana nasema this time haitakuwa nzuri. So it's important jamani, nyie wenye influence, wazee wanani, it's important. It's important hii serikali mkakaa nayo. It's important ikatafutwa njia ya kumuondoa Samia kabla ya tarehe 9 Disemba. Ikatafutwa njia yoyote ya Samia kuachia nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, because inaenda kuwa mbaya. Nawaambieni mimi. Sasa hivi kuna polisi, yani ndio maana sitaki kuongea too much sababu nitawasaidia ndugu zangu. Nitawasaidia, sitaki kuongea too much ndugu zangu. Nini, yani ni hivi, kuna wanajeshi sasa hivi wamekuwa suicidal, ninavyokuambia. Kuna wanajeshi wamepata depression, wamekuwa suicidal, wanataka kujiua ndugu zangu kwa sababu ya kuruhusu wananchi kuuliwa vile. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess, especially baada ya Samia kuwaingizia zile hela, mpaka wanauliza tunazirudisha wapi? Tunazirudisha vipi? Wamekuwa suicidal, wako so guilt ridden kwa sababu ya kuruhusu vile vifo vilivyotokea, kwamba they didn't do enough. Yani wanajilaumu. Kwa maana hiyo this time tarehe hii ya pili wamejipanga vibaya mno ndugu zangu. Wamejipanga kupambana vibaya mno na haya mauaji. Kwa sababu the first time hawakudhani itakuwa hivyo. Kwa hiyo hawakujipanga, ilikuwa shock. So jamani, Kikwete, Samia, fanyeni mfanyalo tarehe 9 Disemba, muhakikishe mambo yamekaa sawa kabla ya hiyo tarehe, wananchi wasiandamane, kwa sababu issue inaenda kuwa nzito. Na ndio maana pia mnaona sasa hivi serikali iko kimya, hawafanyi tena vile vitisho vyao vya kutoka tutaua, si tutawapiga, si tuta nini, tuta nini. Issue ni nzito ndugu zangu, issue ni nzito, issue ni nzito. Kuna wanajeshi bado wako na Samia, alafu asilimia kubwa wako guilt ridden na mauaji haya yaliyotokea. Kwa hiyo tarehe 29 haiendi kuwa nzuri, haiendi kuwa nzuri, nawaambieni mimi. Kwa hiyo serikali kina Kikwete watafute jinsi yoyote, njia yoyote, waiachie hii nchi kwa amani, kwa sababu tarehe 9 wananchi watakapotoka ndani. Ndugu zangu, like I said, sitakuongea mengi, lakini nitaka niwaambieni hicho kwamba issue, jamani, issue ni mbaya. Issue ni mbaya jeshini, issue ni mbaya mpaka polisi. Nawaambieni mpaka polisi. Polisi wako wengi wako guilt ridden kwa yale mauaji. Kwa hiyo tarehe 9 mauaji kutokea tena ya wananchi, ndugu zangu, hayatokei. Yatatokea mauaji ya wako. Sitakuongea, like I said, nitaongea too much. Too much. Lakini ni lazima hii serikali, Samia aachie nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, ndugu zangu. Lazima tarehe 9 Disemba Samia aachie nchi, kwa sababu it's gonna be bad.
Mange Kimambi ameongea kiubabe zaidi kwenye video hii ya takriban dakika 8 na sekunde kadhaa ambaye ameposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange anajaribu kuaddress issue ya yeye kuamua kuweka akiba, ambapo anasema kuwa ile hali ya yeye kuongea kuhusu vitu nyeti ama sensitive zinawapa asasi za kiusalama faida na hata serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa anasema kuwa kuna sababu ambazo zilimpelekea yeye kunyamaza na kutotoa vitu ambavyo viko nyeti zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na vile vile asasi za kiusalama nchini Tanzania. Sasa kwenye video hii Mange Kimambi pia anarejelea ishu ya uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ni uchaguzi ambao unaitwa uchafuzi. Ndio Mange Kimambi anasema ni uchafuzi, sio uchaguzi, kwa maana kuna vitu vingi na magugu ambayo yalishuhudiwa katika huu uchaguzi.
Kuna wananchi ambao waliuawa na maafisa wa jeshi la polisi, wengine wakaumizwa, wengine kupotezwa na vilevile wengine kufanyiwa ukatili kwa ujumla na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa Mange anasema kuwa si wananchi tu ndio waliuawa na maafisa wa jeshi la polisi, kuna wale maafisa wa polisi ambao wakati huu wako katika njia panda, kuna wale ambao wamekabwa kiakili na wako na msongo wa mawazo kupitiliza, na hata wanafikiria kurudisha 310,000 ambayo walitumiwa na ofisi ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mange anasema pia maafisa wa jeshi la polisi kuna wale ambao waliuawa, wale ambao walikuwa wanajipiga risasi wenyewe kwa wenyewe. Unapata kama afisa mmoja akubaliani na kile ambacho mwenzake amefanya, sana amua kumwangamiza ama kummaliza. Na vile vile maafisa wa jeshi JWTZ, kuna wale ambao pia walipigwa risasi na maafisa wa jeshi la polisi, kwa maana walikuwa wanajihisi ya kuwa maafisa wa jeshi la polisi hawafanyi vizuri kwa wananchi. Sasa katika ile hali ya kujaribu kuwawekea ama kuwakingia kifua wananchi, walikuwa wanapigwa risasi na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa kwenye uchaguzi ambao umepita kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika, lakini yeye ameamua kuweka akiba, hataki kukurupuka, kwa maana anasema kuwa ile hali ya kurupuka inawapa faida maafisa wa jeshi la polisi, JWTZ, asasi za kiusalama na vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwenye video hii Mange Kimambi ameweka ndio hiyo caption hamna, lakini ni video ambayo ni dakika 8 kwenda mbele. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao baada ya Mange Kimambi kuleta video hii kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Kendio 2024 anasema Dodoma niliona polisi 12 wamekufa, that's true dada. Alafu mrekebishaji anasema niliwaambia kipindi kile wawasikilize wananchi, wataandamana kweli, wakaanza mama jungu ikatokea kweli. Alafu maandamano _2025 nasema Waislamu wote kesho tutaenda misa ya kwanza. Alafu Mwarabu TZ7 anasema mambo yasiwe mengi nikisema tumsifu mtume nyie semeni tu milele inshallah. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Tanganyika 111 anasema vifo vya polisi wao wamevificha, lakini ukweli ni kwamba hata wao kweli wamekufa. Sisi wenyewe tumezika jirani yetu mwanajeshi ambaye kafa kwa risasi, tena kasafirishwa na ndege kurudishwa kwao, lakini kila mmoja makaburini alikuwa ameshangaa askari kafaje na risasi wakati wao ndio ilikuwa wanaua. Yani ilitupa maswali sana kwa kweli. Kitendo cha kusikia kwamba kapigwa risasi imesemwa wazi kabisa, na familia wenyewe wanasema chanzo cha kifo cha kijana wao ni kupigwa risasi na askari mwenzake, lakini huyo askari mwenzake pia naye kafa kwa risasi na walikuwa sehemu moja huko walikopelekwa. Kwa hiyo kuna mengi yanayoendelea ambayo tunafichwa. Huyu anajulikana kama Mange amemjibu ndio, akamwambia 100%, yani 100%. Mwingine anajulikana kama ni Hilda Newton Chadema anasema dada wa taifa, akaweka emoji ya makopa na bendera ya taifa la Tanzania. Alafu it's Zizo 114 anasema hamna kuwapa kodi tena, tushaelewana wanakotoka. Alafu akaweka emoji kadhaa za fire. Alafu huyu anajulikana kama Fav Megi anasema nakupenda Mange kuliko mpenzi wangu. Huyu anajulikana kama dis_SSZK anasema na pia wanajeshi wanaumia sana, tunaoita masnitch, wengine ndugu zetu wa damu wanaumia sana, they never saw this coming. D9 itakuwa kisasi, stay strong wenetu makamanda. Alafu huyu anajulikana kama Arian Naswan 77 anasema RIP kwa wanajeshi walokufa wakitutetea na polisi walokufa wakitutetea. Akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio na emoji ya makopa ambayo imepasuka. Baraka da Silva anasema badala ya Abdul kufa ndo Samuya ateuliwe, saizi bado amekaza fuvu. Alafu huyu anajulikana kama Hassan Pacha TZ anasema get ready, akeka emoji ya fire na mtu ambaye amenyoosha mikono juu. Mwingine anajulikana kama Dion underscore Monso anasema na kweli wamekaa kimya, hakuna yale matisho tena.
Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana hizi ni comments ambazo zimedondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi, ambaye anasema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia katika vitengo vya usalama nchini Tanzania, kwa maana kuna baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi ambao waliuawa katika maandamano, yani ile hali ya kujipiga risasi ama kupigwa risasi wenyewe kwa wenyewe, na vile vile kuna wanajeshi ambao waliuawa wakijaribu kuwakingia ama kuwawekea kifua wananchi ambao walikuwa wanafanyiwa ukatili na jeshi la polisi nchini Tanzania. Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau nipate kujua hali halisi na huu dambu dambu ambao unaletwa kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi, ambaye anasema wakati huu ameamua kuweka akiba, hawawezi ama hawezi kuwapa kodi maafisa wa jeshi la polisi na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa maana Mange Kimambi anasema kuwa hapo mwanzoni alikuwa anasema vitu ambavyo ni nyeti zaidi, na ile hali ya kuwaambia ama kuweka wazi vitu ambavyo viko nyeti maafisa wa jeshi la polisi na vile vile serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilikuwa inafanyia kazi habari kama hizi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare.
Tarehe 9 wananchi watakapotoka ndani. Ndugu zangu, like I said, sitakuongea mengi, lakini nitaka niwaambieni hicho kwamba issue, jamani, issue ni mbaya. Issue ni mbaya jeshini, issue ni mbaya mpaka polisi. Naambieni mpaka polisi. Polisi wako wengi wako guilt ridden kwa yale mauaji. Kwa hiyo tarehe 9 mauaji kutokea tena ya wananchi, ndugu zangu, hayatokei. Yatatokea mauaji ya wako. Sitakuongea, like I said, nitaongea too much. Too much. Lakini ni lazima hii serikali Samia aachie nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, ndugu zangu. Lazima tarehe 9 Disemba Samia aachie nchi.